أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين. السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك، وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب من تمسك بك ولجا إليك. يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وعلامات وبالنجم هم يهتدون. صدق الله العلي العظيم. سورة النحل الآية 16. وعلامات, na Mwenyezi Mungu akaweka alama, wabinajmi, na akaweka nyota. Hum yahtadun, wao wanaongoka, wanadamu wanaongoka kwa kupitia alama hizo na kwa kupitia nyota. Wa alamatin wa binnajmi hum yahtadun. Aya hii inakwenda sambamba na kauli mbiu yetu tuliyoitamka na kuitangaza katika mwaka huu mpya wa Muharramul Haram, na ikawa ndiyo kauli mbiu yetu ya mwezi wa Muharram, ambayo ni kauli mbiu iliyokuwa ikisema Karbalau sabrun wa intisar. Karbala ni madrasa yenye masomo mengi. Karbala ni shule yenye masomo mengi. Karbala ni university yenye mafunzo mengi. Katika mafunzo ya madrasa na shule ya Karbala ni sabrun wa intisar, ni subira na ushindi. Kama kuna mtu anapenda aisome subira, subira ile ile anayoizungumza Mtume. Kama kuna mtu anataka asome uvumilivu, uvumilivu aliousomesha Mtume Muhammad aliposema asabru inda sadamati lula, subira, mtu mwenye subira utamtambua pale likimkumba, pale likitokea, pale ndiyo utaweza kutambua huyu mtu ana subra au hana subra. Asabru inda sadamati lula, pale limekutokea kipenzi chako amekatwakatwa vipande, hapo ndiyo itajulikana subra. Na darsa hili limejaa Karbala, mpaka moyo wa Husaini tunauonea huruma. Husaini alikuwa na subira na uvumilivu wa aina gani? Aliyekatiwa mwanawe vipande Aliyul Akbar, mjukuu wa Mtume ambaye wenyewe wanasema tulikuwa tukitamani tukimisi Mtume, tulikuwa tukimuangalia Aliyul Akbar. Alikuwa akifanana mno na Mtume Muhammad. Maumbile yake, umbile lake la Aliyul Akbar lilikuwa ni kama umbile la Mtume Muhammad, kutembea kwake, kuongea kwake, lakini hata tabia za Aliyul Akbar. Wa kunna idha ishtaqna liruyati nabiyika nadharna ilayhi, mwenyewe Husaini alayhi salamu anasema tulikuwa tukimtamani Mtume tunamuangalia Aliyul Akbar. Huyu alikwenda kupambana akakatwakatwa vipande, na Husaini akaweza kuhimili na kusubiri. Moyo wa ajabu. Karbala sabrun wa intisar. Lakini Karbala vile vile ni madrasa ya ushindi, na tumesema moja ya ushindi wa Karbala ni kubakia leo madhhabu inayoitwa ni madhhabu ya Ahlul Bait, ni kubakia manhaji ya Ahlul Bait, ni kubakia Uislamu wa Ahlul Bait, Uislamu uliopigwa vita kutoka kipindi cha Mtume Muhammad. Naomba nirudie, Wazaramu hawajanielewa. Uislamu uliopigwa vita bado Mtume mwenyewe ni mzima. Fikra za kuwatanguliza Ahlu Baiti al-Isma, Ahlul Bait zilipigwa vita, lakini virozo na maajabu, Ushia umebakia mpaka leo. Lau si Karbalaul Husain, lau si Karbala ya Abi Abdillahi al-Husain, tusingetambua na wala isingebakia katika vitabu vya Waislamu kwamba khalifa wa kwanza baada ya Mtume Muhammad ni Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariqi wal Magharib Asadullahi al-Ghalib Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Lau si Karbala, lau si Huseni kuuawa kifo kile cha kikatili, tusingetambua kwamba nani kiongozi baada ya Mtume Muhammad. Karbala sabrun wa intisar. Na tukasema kwamba hapa tunataka tuzungumze katika masiku ya Muharram, huu Ushia umeanza lini? Mata badaa at-tashayyu? Ushia huu ambao lau si kifo cha Huseni tusingekuwa nao, wala tusingekuwa na madhhabi haya wala na dini hii ya Uislamu alisia wa Mtume Muhammad. Tukathibitisha kwa dalili zisizopungua 9 ya kwamba huu Ushia unaouona haujaanza jana wala haujaanza juzi wala haujaanza mtendogoo sijui mtondogoo, wala haujaanza mtondogoo. Ushia huu ulianza kipindi cha mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ushia huu tuliokuwa nao si dini ya Wairani wala si madhehebu ya Wairani. Na maimamu wa Kishia, maimamu 12 waliotaja ni Mtume Muhammad, hakuna Muirani hata mmoja. Wote ni Makuraish, wote ni masharifu, wote ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mata badaa at-tashayyu, huu ushia umeanza lini? Ushia hauna mahusiano na Wahindi. Wahindi kando na ushia kando. Na maimamu 12 wa mashia hakuna hata mmoja Muhindi. Imamu wetu wa kwanza ni ndugu yake Mtume Muhammad, ni mkwewe Mtume Muhammad aliyemuozesha binti yake Fatimatu Zahra. Imamu wetu wa kwanza kwa mujibu wa Qur'ani ni nafsi ya Mtume Muhammad. Naomba salawatu. Na ndiyo maana Imam Ahmad bin Hanbali, imamu mkubwa katika maulama wa Kisunna, alipoulizwa ni mwanawe, baba, ni nani swahaba bora baada ya Mtume Muhammad? Naomba mnisikilize kwa makini maneno haya mazito. Nani swahaba bora baada ya Mtume Muhammad? Al-Imamu Ahmad bin Hanbal, ambaye ni mmoja katika maimamu wa madhehebu nne za Kisuni, Imam Malik al-Malikiya, Mamaliki, Mahanafi, Mahambali, Mashafii. Hizi ndiyo madhehebu nne za Kisuni. Sasa moja ni Hanbali, Imam Ahmad bin Hanbal. Anaulizwa ni mwanawe, baba, ni nani swahaba bora zaidi, afdalu sahaba, swahaba bora zaidi baada ya Mtume Muhammad? Anamwambia mwanawe, swahaba bora zaidi baada ya Mtume Muhammad ni Abu Bakar. Sawa sawa. Mtoto akamuuliza tena, swahaba bora baada ya Abu Bakar?
Akamwambia sahaba bora baada ya Abu Bakari ni Umar ibn al-Khattab. Allahu akbar, vigogo hivyo, huyu ni Siddiq, huyu ni Faruq. Ala kulli hal, nani sahaba bora zaidi tena baada ya Faruq Umar? Imam Ahmad anamwambia ni Uthman ibn Affan, khalifa watatu. Hao ndio sahaba bora baada ya Mtume. Naomba wote kisikio sasa, naomba usikilize kwa makini. Anamuuliza baba yake, he, sahaba bora zaidi baada ya Mtume, baada ya Uthmani ni nani? Imam Ahmad yakanyamaza kimya. Naomba salawatu. Karbalau sabrun wa intisar. Haya ninayo yasema, lau si Karbala yasingetufikia. Sahaba bora baada ya Mtume ni nani? Ni Abu Bakar. Kesha nani? Kesha Umar. Kesha nani? Kesha Uthman. Alafu nani? Imam Ahmad yakanyamaza. Akauliza tena, baba, nani sahaba bora baada ya Uthman bin Affan? Akaona labda baba hataki kutaja, akamwambia ni Ali. Akamwambia la, dhaka amirul mu'minin, dhaka amirul mu'minin, dhaka Ali ibn Abi Talib ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Haitaki salawatu hiyo. La, sio Ali ndiyo sahaba bora wa nne baada ya Uthman bin Affan. La, Ali ibn Abi Talib ni amirul mu'minin. Mata atarada fiya ar-raibu ma'a al-awwal minhum hatta uqrana bihadhihi an-nadha'ir, lakini asfaftu idh asafu wa tirtu idh taru ma'a hanin wahanin. Saka rikainjira simba, saka rikainjira simba nyejera nema wima. Anamwambia huyo ni amirul mu'minin, daraja lake sio daraja la masahaba, huyo daraja lake yuko pamoja na mitume, ndiyo daraja lake hilo. Tabani si mtume, lakini levo yake ni hiyo. Yuko pamoja na daraja la masidiqin, yuko pamoja na daraja la mawali wa Mungu, yuko pamoja na daraja la mashuhada. Huyo hawekwi safu moja na masahaba. Naomba salawatu. Mata badaa at-tashayyu, ushia umeanza lini? Kwa hiyo maimamu wetu hawana mahusiano na Wairani wala si Mairani. Maimamu wetu hawana mahusiano na Wahindi wala si Wahindi. Imamu wa kwanza ndiyo huyo Ali ibn Abi Talib, Mquraishi Mwarabu, na kizazi chake Hasanul Mujtaba, Husainu Shahid, Zainul Abidin Ali, Al-Baqir Muhammad, As-Sadiq Jaafar, Al-Kadhim Musa, Ar-Ridha Ali, Al-Jawad Muhammad, Al-Hadi Ali, Al-Hasan An-Naqiy Az-Zaki Al-Askari, Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hao ndiyo maimamu wetu, na tukathibitisha ya kwamba ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe, na mtume mwenyewe ndiyo mtu wa kwanza aliyetamka ushia na akaweka misingi ya ushia, pasi na kuyasahau maneno ya Mtume Muhammad yaliyopokelewa na maswahaba wakubwa akiwemo Ali ibn Abi Talib, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Ibn Abbas, Ummu Salama na wengineo katika masahaba wa Mtume. Alipoambiwa Ali, viumbe bora hum anta wa shi'atuk, Viumbe bora wanaoitwa khairul bariya, viumbe watakaoweza kuifanya dunia iwe ya upendo. Khairul bariya. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao we ndio khairul bariya. Nini makusudiwa ya khairul bariya? Viumbe bora. Viumbe bora ni watu ambao hapa duniani wakiwepo, mazungumzo yao yatakuwa ni kuenzi amani, mwenendo wao itakuwa ni kuenzi umoja. Watakuwa ni watu hawana fikra za ugaidi, hawana fikra za kumwaga damu, hawana fikra za kikatili. Na hivi ndivyo walivyo mpaka leo wafuasi wa Ali ibn Abi Talib au Shi'atu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hivyo tukalithibitisha kwa nguvu kubwa la kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukaitamka vile vile dalili yetu ya tisa, hadithi iliyonakiliwa ni maulama wengi, sina muda wa kuwataja, lakini ni hadithi imejaa kwenye vitabu vya Mashia, imejaa kwenye vitabu vya Masuni. Hadithi inayosemaje? An-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf. Allahu akbar. An-nujum, nyota unazoziona huko juu, hizi nyota kwa wale wanaosafiri bara, nchi kavu, porini, wakizifuata nyota zinaweza kuwapeleka mahala wanapokusudia. Wanaweza kufuata nyota fulani, nyota hii itanipeleka moja kwa moja mpaka Kigoma, nyota hii itanipeleka moja kwa moja mpaka Mahenge. Wakiziacha nyota wanapotea porini. Wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf, wanaosafiri baharini wanazitumia nyota katika kuwaelekeza. Nyota ile nikiikamata moja kwa moja itanipeleka Kizimkazi. Nyota ile nikiikamata moja kwa moja itanipeleka Wete. Nyota ile umeiona, ile inanipeleka Ziwani. Kwa hivyo ukiziacha hizi utaghiriki na maji. Wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf. Sasa angalia huu ufanano, huu mushabaha, angalia huu mukarana wa maajabu. Huu unahitajia darasa ya mwezi mzima. Anayeacha kufuata nyota akiwa bara huwa anapotea, huwa hajui aelekee wapi, huwa amechanganyikiwa. Na hivyo hivyo anayeghiriki kwenye maji huwa anatapatapa, mutahayir. Hata anapoona kitu kidogo tu anakamata, anadhania kitamuokoa. Sasa angalia mfananisho huo umefananishwa kwamba watu wakiwaacha ahlul baiti, nini watarajie? Watarajie kupotea, watarajie mivutano, watarajie kuchanganyikiwa, wakamate wapi, waelekee wapi? Kwa nini? Kwa sababu wamewacha akina nani? Kwa sababu wamewacha ahlul bait. Alafu virozo na maajabu sasa. Angalia Suratu Nahli aya 16. Mungu anasemaje? Wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Naomba salawat.
Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani kwamba kwa kupitia nyota na kwa kupitia alama maalumu, wa alamatin wa bin najmi, alwau lilatfi wal atfu yaqtadi almughayara, ina maana kwamba alamati na anajmu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mungu ameweka alama alafu na nyota, kwa hivyo viwili unapatikana muongofu, unapatikana muongozo. Bali ukizisoma hizi aya, innama anta mundhirun wa likulli qaumin had, na aya nyinginezo, utapata ya kwamba muongozo haupatikani ila kwa hizo nyota na alama maalumu. Na hii ina maana ya kwamba anayeacha hizo alama na nyota, huyo lazima atapotea, hawezi kuongoka. Kwa hivyo naomba tusome, muda hauturuhusu, hadithi moja mbili zilizopokelewa ni maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad, akiwemo sahaba Amirul Mu'minin Ali, akiwemo Amirul Mu'minin Ali, akiwemo sahaba Salama ibn al-Akwa, akiwemo sahaba Jabir bin Abdullah al-Ansari, akiwemo sahaba Ibn Abbas. Hawa wamenakili hadithi inasema hivi: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ali, Mtume amesema, an-nujumu amanun li ahli sama. Nyota ni mahala pa amani, nyota ni chombo cha kuwafanya wasalimike watu wa mbinguni. Wa idha dhahaba an-nujumu dhahaba ahlu sama, na nyota zikiondoka basi watu wa mbinguni nao wote wataondoka. Wa ahlu baiti, hapa ndipo pataka, na ahali baiti wangu na wale maimamu 12 na wale viongozi baada ya Mtume Muhammad, wa ahlu baiti amanun li ahli al-ard. Allahu akbar. Na ahlul baiti ndiyo chombo cha kuwafanya walimwengu wakae kwa amani, waelewane, wawe kitu kimoja, washirikiane, walinganie upendo, walinganie amani, wasilinganie vita na mizozo. Wa ahlu baiti amanun li ahli al-ard fa idha dhahaba ahlu baiti dhahaba ahlu al-ardi. Salama yenu nyinyi walimwengu ni uwepo wa ahlul baiti. Siku ahlul baiti wakikosekana hapa duniani, tutambue na kwamba dunia nayo ndiyo imefika mwisho, ndiyo imefika mwisho. Na ndiyo maana al-Imamu al-Hujja na ndiyo maana al-Imamu Sadiq anapomzungumzia al-Imamu al-Hujja ya kwamba imamu wa 12 ambaye ni katika ahlul baiti yupo na yupo hai na yuko nasi, na lau imamu ataondoka dakika moja, la sakhatil ardu bi ahliha, dunia haiwezi kubakia. Na ndiyo katika hadithi ya vizito viwili, siku zote itabakia Qur'ani na ahlul bait mpaka siku ya Kiyama. Na ndiyo falsafa ya imamu wa 12 al-Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi, kubakia yuko hai na Mungu kuweza kumpa umri mrefu, kwa sababu akiondoka yeye dunia haiwezi kubakia. Wa ahlu baiti amanun li ahli al-ard, ahli baiti wangu Ndiyo chombo cha kuifanya dunia ikae vizuri, dunia iondokane na kuchanganyikiwa kwenye mambo ya akida, kwenye mambo ya kifiqhi, kwenye mambo ya kiakhlaq. Kwenye kichwa changu hapa angalia, ukiacha Ahlul Bait, sina muda wa kueleza visa vilivyotokea kati ya Imamu Abu Hanifa na Maulaya wa Sayyidi Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abu Hanifa ana masala anataka kwenda kumuuliza mwalimu wake al-Imamu Sadiq. Kabla ya kufika kwa mwalimu wake akakutana na mtoto anacheza hapo nje. Katoto kenyewe kalikuwa ni Maulaya Musa al-Kadhim. Kakamuuliza maswala yanayohusiana na akida, yanayohusiana na aljabr watafwid walikhtiyar. Je, mwanadamu anaweza kuchagua jambo? Ana hiari? Mwanadamu ana hiari? Au kila jambo mwanadamu ameumbwa, kila jambo ni la Mungu, ye kazi yake ni kupitisha tu? Akajibiwa na Musa al-Kadhim, akaondoka asema basi haina haja ya kwenda kumuona mwalimu, maana mtoto shanjibu huyu. Naomba salawat. Sasa angalia sasa, ukiacha nyota, ukiwaacha Ahlul Bait, ukiacha alamat, ha? Riwaya ya Aba Abdillah, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, an-najmu rasulullah wal alamatu humul a'imma salawatullahi wa salamuhu alayhim. Nyota ni Mtume Muhammad, na hizi zinazoitwa alama ambazo watu wanaongoka kwa sababu yake ni maimamu alayhimussalam. Sasa angalia, baada ya kuachwa sasa nyota na vitu vya kutuongoza, tukaingia kwenye hira na kuchanganyikiwa katika kila jambo. Mambo mengi ya kiitikadi yakawa hayako wazi kwetu. Kwa mfano, masala ya kwamba kheri na shari zote zinatoka kwa Mungu. Wa an tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah, na kuamini maamuzi ya Mungu, kheri ya Mungu na shari nayo ya Mungu. Yani kwa ibara nyingine, anayeswali swala tano, hayo ya Mungu. Mungu ndio amemuumba hivyo. Ajallakumullah, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na zinaa. Na yule anayezini, maana zinaa ni shari, nayo inatoka kwa nani? Min Allah. Yule anayechukua kisu akenda akamuua mwenzake ni shari, min man? Min Allah. Yule anayetengeneza magurupu ya kigaidi ya kuchinja watu ni min man? Min Allah. Yule anayewalingania watu wakae vizuri nayo pia ni min Allah. Sasa nafasi ya shetani ni ipi? La, shari ya shetani, huyu ni shetani anayekwenda kuua, huyu anayekwenda kuzini ni shetani. Hii haitoki kwa Mungu hata siku moja. Sasa haya ni mafunzo mabaya yaliyosababisha uvivu kwenye jamii ya Waislamu, yaliyosababisha kuto kujituma kwa itikadi kwamba unababaika nini? We riziki yako ipo bwana, kheri ya Mungu, shari ya Mungu. Yuko mzee mmoja katika Wazaramu wa huko pwani huko, alikuwa akiuza muogo. Sasa muogo mwingi anauza muogo, yule akifikia, akija mtu kumnunua wote, anasema usinunue wote, nunua kiasi tu, nibakie hapa nipige pige story na wenzangu, nipate hela za chakula cha kesho, ndio muhimu kwangu. Jamii ya Kiislamu imekuwa wavivu kwa itikadi mbaya, kwa akida potofu kwamba kheri ya Mungu na shari ni ya Mungu.
Mpaka tukao tuna misemo inasema kwamba mimi lazima nifanye madhambi kwa sababu sijatolewa nyongo. Ndiyo kutangatanga huku. Kwa nini? Kwa sababu watu wameacha Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Tukatengeneza mazingira ya uvivu katika jamii zetu. Kwa nini? Kwa sababu ya itikadi mbaya na itikadi potevu. Mara kwa mara huwa nalalamika na nasikitika, kwa nini wenzetu wa upande wa kushoto siku za ibada zao, siku za Jumamosi na Jumapili, mbele za nyumba zao za ibada kumejaa magari mazuri ya kupendeza. Kuna sijui mahama, sijui kuna sijui gari nzuri ya Rabbi, sijui mabenzi, lakini magari ya kiume yako mbele ya nyumba ya ibada. Kwa nini nyumba za Waislamu zimegubikwa ni baskeli? Why? Wao ndo wamesema kwamba Mungu amiliki baskeli ndio ucha Mungu. Nani kakuambia kwamba ukipanda hama, si ndio gari nzuri Sheikh Saidi eh? Ukipanda hama wewe unakuwa si mcha Mungu. Nani amesema maneno hayo? Attaqwa hahuna. Mtume ushasema ucha Mungu ni hapa. An-nujumu amanun li ahli albaiti, an-nujumu amanun li ummati min al-ikhtilaf, wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf. Mwisho nataka nimalizie na maneno mazuri ya mabwana wakubwa hawa waliotambua umuhimu wa watu wanaoitwa Ahlul Bait, na kwamba dunia hii itakuwa mahala pazuri na mahala pa kung'ara kama watu watawakumbatia Ahlul Bait. Na bahati nzuri mashairi haya ameyataja mshairi mkubwa maarufu anayependwa na watu wote, Farazdaq. Wama adraka man huwa Farazdaq. Mwenyewe anasema Farazdaq akiwazungumzia Ahlul Bait kuhusu kuwapenda na kwamba si watu wa kawaida, anasema Ahlul Baiti min ma'sharin hubbuhum dinun wa bughdhuhum kufrun wa qurbuhum manja wa mu'tasamu in udda ahlu tuka kanu a'immatahum au qila man khairu ahli al-ardi qila humu. Ahlul Baiti tunaowazungumza, ambao ndio maimamu wa Mashia, ambao ndio viongozi wa Mashia, na ambao walikuwepo kuanzia kipindi cha Mtume Muhammad. Watu hao ni katika wale watu ambao kuwapenda wao ni dini. Kuwapenda wao ni dini. Na mwenyewe Al-Imamu Shafi anasemaje? Anasema kuwapenda wao ni fardhi. Ni fardhi. Haya maneno ya Shafi'i. Ni fardhi, ni lazima. Farazdaq anasema ni katika watu ambao kuwapenda wao ni dini na kuwachukia ni ukafiri. Narudia tena. Ukimpata mtu amemchukia Ali ni kafir. Bado sijaeleweka. Ukimpata mtu amemchukia Ali, Hasan, Hussein, Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Fatimatu na wengine, huyo ni kafiri. Wa bughdhuhum kufru, maneno ya Farazdaq. Na kuwakamata hao kuna muokoa mtu. Mkitaka muokoke, wakamateni watu hao. Na hapa duniani ukihesabu wacha Mungu, tukizungumzia wacha Mungu, wao ndio viongozi wa wacha Mungu. Hapa duniani kukisemwa ni nani watu bora, watu bora kwanza ni watoto wa Mtume Muhammad, ni masharifu wa Mtume Muhammad, ni viongozi 12 walioachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayk ya ibna Rasulillah.
Assalamu alaik ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Sayyidi ya Aba Abdillah, wajjahtu salami ilaik, salawatullahi wa salamuhu alaik, waja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilaik, ma khaba man tamassaka bika walaja ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhim. Wa salli ala التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل.